Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBCsafari. Dunia imeadhimisha siku ya kimataifa ya utalii. Kwa hapa visiwani Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Kamisheni ya Utalii imeadhimisha siku hii kipekee kwa kuwaonesha ama kutambulisha bidhaa za kiutamaduni ama bidhaa za utamaduni kwa wawekezaji wa sekta ya utalii hapa visiwani. Wanaonesha mambo mbalimbali kwamba wananchi wa Zanzibar wana vitu vyao vya asili ambavyo vinaweza kuuzika katika soko la utalii, vyakula vya aina mbalimbali, mavazi yao yale ya asili pia yanaweza kuoneshwa ama kuonekana katika hoteli za kitalii na watalii wakapenda wakajiona kwamba wapo sehemu tofauti. Hoteli za kitalii zinaweza pia kupika vyakula vya asili ya Zanzibar, kwa mfano kashata za ufuta, kashata za nazi na vinginevyo, ili kumvutia mtalii atamani akifika Zanzibar naona nimekula kitu tofauti. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBCsafari. Sasa tunaelekea ndani kuona vitu gani vimeandaliwa, ukarimu wa Mzanzibari upo vipi? Karibu tuwe sote.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama kabisa.
Karibu sana katika chakula cha Kizanzibari.
Asante. Asante.
Hivi ndio vyakula vyetu na huu ndio utamaduni wetu.
Shukran.
Asante sana.
Mtazamaji, kabla sijakwambia ama hujajionea nini kinaendelea humu ndani, burudika kwanza kwa kupata ala nzuri yenye asili ya Mzanzibari.
Haya, tangazo, wakati mheshimiwa na majaji wanaendelea, wengine tunaomba tuvute subra. Kama nilivyotangaza mwanzo, naendelea kutangaza kwamba leo hii ni siku ya kuonja. Kwa hiyo utakapopewa sahani usile sana ukajisahau kwenye meza moja. Kuna vitu vingi. Utaanza kwenye hoteli, nitakutajia hoteli zilizopo hapa. Kwa bahati nzuri tuna hoteli ya Tembo, Tembo Hotel iliyoko Mji Mkongwe kule Shangani, ndio mji tunaambiwa umeanza huko, asili iko huko. Tutawaona wana Tembo wamekipokea vipi. Lakini pia tuna hoteli ya Marumaru ipo katikati ya mji pale karibu na Ngome Kongwe, nayo vile vile ipo hapa. Tuna hoteli Verde, hili ni hoteli la kisasa liko pale, ilikuwa ni Mtoni Marine zamani, nao wapo hapa katika kuonyesha asili ya Kizanzibari. Tuna hoteli ya Serena, Serena Inn. Hujapata kwenda Serena, lakini leo utayaonja mapishi ya Serena. Naamini utakuwa kama umeshafika Serena. Siku utakayopata kwenda Serena, utaamua mwenyewe lini uende Serena kwa ajili ya
Hii ni inaitwa violin, inapigwa kwenye taarab sana, na ndio hata vile vitu vigoma vya vichochoroni vile vidumba wanapiga sana.
Ukisha test, basi tunakuomba tafadhali, tutaweka box hapa uje uitumbukize katika box hiyo. Kama tuendelee na mstari. Endelea na mstari.
Na kwa sasa pia vijana wameboresha, japo haiko nini ile wanapiga nini, wanachanganya muziki wa kisasa. Yeah.
Vijana sasa hivi wanaipatia,
Kila mtu na muono wake na mwalimu wake alivyomfundisha.
unaonaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu wasikurupuke, wanini wafuate mwalimu. Mwalimu wangu mmoja aliniambia nini, mfuate mwalimu hata akiwa ana chale zake mwachie mwenyewe, uje upate ule ujuzi vipi. Okay.
Na hii ala huwa inapigwa wakati gani?
Time za kulala, time yoyote na nini kuiburudisha tu. Kama mimi nimejifundisha hivi kutoka na nipige nikiwa nimepata nini kidogo, alafu napiga hivi napata viapo. Yeah. Yani nimepiga tofauti kama nimeweka ni ajira, nimewekea nini mwenyewe, nikifurahi au nikiudhia nipige hivyo.
Hii jamani inaitwa ngoma ya bomu. Itaelezea asili yake na namna ilivyokuwa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Sasa furahia, ujionee. Ngoma ya bomu imeingia Zanzibar kutoka Omani miongo mingi iliyopita, na kwa hapa Zanzibar inaashiria asili ya makabila mbalimbali yaliyopo Zanzibar na yaliingia Zanzibar miaka mingi iliyopita. Ni ngoma ya furaha, inawakilisha watu wa aina mbalimbali na tabia zao. Kielelezo chao ni aina ya mavazi waliovaa yakiwasilisha asili yao katika kucheza hiyo ngoma. Makabila mbalimbali kama vile Waswahili, Wangazija, Washihiri, Waarabu, Wazungu na Wamanyema ambao wanaishi Zanzibar na waliingia siku za nyuma. Ngoma hii ni ya furaha, ya kujigamba kwamba ujue haswa kama fulani yupo na anaicheza ngoma. Mtazamaji, miongoni mwa bidhaa ambayo inatambulishwa kwa watalii ni ngoma hii.
Tangazo kwa majaji wetu wote.
Umefika muda wa kuonja vyakula mbalimbali vilivyoandaliwa kwa wadau wa utalii. Vyakula kama vile mimi hapa nimekula ugali wa muhogo, danguru mkavu wa chumvi. Ni chakula kitamu sana cha asili ambapo hivi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Kamisheni ya Utalii inataka wawekezaji wa sekta ya utalii waanze kupika vyakula kama hivi vya asili ili watalii wakija waweze kula na kuonja ama kufurahia ladha ya chakula cha asili ya Mtanzania wa hapa Zanzibar. Vyakula vingine vipo kama vile muhogo mkavu, kisamvu cha nazi, makande na vyakula mbalimbali. Mtazamaji, Helen ni miongoni mwa wadau ambao wapo katika sekta hii ya utalii, na katika maonyesho haya leo anakula bobwe.
Ya leo napata bobwe nzuri.
Nzuri.
Na mimi ni mkurugenzi ya dhati ya Jumuiya ya Wawekezaji ya Utalii ya Zanzibar. So hivyo mimi najua kila kitu kuhusu utamaduni ya Zanzibar na utalii. Alafu hii bobwe ni nzuri, itakupa muda mrefu sana.
Bobwe kwa chai cha asubuhi. Mimi naona watalii wao wanapenda hii kama mikate ya Zanzibar, mboga mboga za Zanzibar, alafu chakula kitamu ya Zanzibar. Na Zanzibar ana vyakula vingi kutoka Makunduchi mpaka Mji Mkongwe mpaka Pemba, alafu kila sehemu anao chakula chao maalum mazuri. Mimi sijui kwa sababu ni chakula kingi, lakini kama supu ya kuku, biriani, pilau, vitumbua na bobwe. Lakini sio watu wengi wa kwenye utalii wanaonja bobwe. Hii ni maalum. Vitu vingi, uji kila aina, mikate kila aina, nyama kila aina, mboga mboga. Chakula hapa ni vizuri sana.
Tumeandaa nguru wa kuchoma, nguru wa kuchoma, kisamvu, muhogo na ndizi, lakini nguru kapendwa zaidi, wote wamempenda, wote kamaliza. Jinsi ya kumwandaa nguru, unamchukua tayari akishakaushwa, unamchukua unamuosha, ukimaliza kumuosha unamfunga gazeti, alafu unamchoma kwenye mkaa, habekiwi kwenye oven, unamchoma na mkaa, Kiswahili zaidi. Na umtie chumvi, ana chumvi yake kabisa tayari nguru. Tayari ana chumvi yake ya kutosha kabisa, hatiwi chumvi huyu. Ukisha kumuosha unamchukua unamzonga majani magazeti, alafu unamchoma kwenye mkaa, sio kwenye oven, kiasili zaidi. Tuko hapa kuwakilisha Kiswahili Foods. Watu wamempenda na kama huyu analiwa na muhogo, nguru wa kuchoma analiwa na muhogo, wengine wanakula na wali wa kuchemsha.
Nimekula chakula kinachokipenda, mhogo kwa nguru. Sana nakipenda kuliko wali, kuliko ni chakula chochote sipendi, napenda mhogo.
Unadhani umefika muda sasa wa muhogo wa nguru kutambulishwa kwa watalii na chakula hiki kiuzwe kwenye hoteli za kitalii?
Vizuri sana kwa sababu nahisi watapendelea. Nadhani chakula hichi kikiwekwa kwenye mahoteli, watalii watakipenda na wao tutapata soko, kwa sababu kama tule nguru watu si sana, hata manake kizazi hichi kinachokuja hawajui kama kuna kitu kama kinaitwa nguru. Au utamwaga mhogo wa kuchemsha, atakwambia mtu ni mhogo wa kuchemsha, lakini ndio kichakula kizuri kuliko mkate wa boflo na machipsi.
Kwa bahati nzuri nimeweza kula vyakula vyote vilivyopikwa leo, na katika chakula namba moja ambacho kimenivutia mimi ni ile wanaita, kwa sababu hivi vyakula vina asili ya Pemba kimoja. Kwa Pemba wanaita vitobwesha. Vitobwesha. Unguja wanaita vipopoo vya unga wa muhogo. Yaani unajua tumezoea vipopoo vinapikwa kwa unga wa kawaida, lakini hapa unga wa ngano exactly. Lakini hivi vimefanywa kwa unga wa muhogo. Kwa kweli kile chakula kimenivutia sana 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 sana, yani natamani yani niendelee kukila na kukila tena na tena na tena. Mimi wakati nakula nyuma yangu kuna watu yani wananiambia tupishe tupishe, na wao wanataka kutia chakula. Yani kwa hali ile. Na uzuri kwamba leo walikuwa mpaka wageni nao pia walikuwa wanakula chakula kile. Tumeona wenzetu kutoka nchi mbalimbali, wazungu na watu wengine kutoka Ghana. Kwa mfano mimi nilikuwa na rafiki zangu pale kutoka Ghana, tulikuwa kwa pamoja na watu wamefurahia kwa kweli. Nafikiri wakati umefika sasa. Huu ni wakati wa Zanzibari, wa Tanzania kwa ujumla, tubadilike, tujivunie vyetu. Kama waheshimiwa viongozi wetu wanavyotuambia, tujivunie vyetu, kwa tujitambulishe kutokana na vile vyetu vya asili.
Hi, I'm Kayla Griffith from Washington, D.C., living in Shinyanga, Tanzania, and I would love to watch TBCsafari.
Naitwa Vanessa Mdee, Money on the track. Na unatizama TBCsafari. Mimi napenda utalii wa ndani. Wewe je?
Mtazamaji, katika siku hii muhimu watu wamependeza. Vijana siku hizi wanasema wamedamsh, kama mimi sina niona vile vile nimetia kanga yangu, niko Kiswahili zaidi. Ali Hamisi ni mmoja kati ya wakaka ambao leo wametokelezea, Masha Allah.
Asante, asante, asante.
Hiki kivazi changu naomba unielezee kuanzia kichwani mpaka miguuni. Ehe, kwa nini umeweka hiki kilemba?
Nimeweka kilemba kwa sababu leo ni siku ambayo tumekuja kufurahi vazi la Kizanzibari. Isitoshe kwamba walisema kwamba tutavaa makoti, tutavaa kanzu, kofia na vitu vinginevyo, lakini sasa mimi nikaona nivae tofauti na wenzangu ili nipendeze zaidi kushinda wao, na nashukuru kwamba nimependeza zaidi kushinda wao, kwa sababu kila mmoja anaponiona ananiambia thank you. Wengine wanataka kupiga picha na mimi. Hata wazungu wengi hapa katika sehemu hii ya hafla hii wametaka kupiga picha na mimi, na mimi nimepiga picha na wao. Kwa hiyo najihisi na furaha kwa sababu mimi mwenyewe nimependeza.
Kanzu yako ina kola, mara nyingine hazina kola, hiyo inamaanisha nini?
Kanzu hii huwa sana Waarabu wa Saudia ndo wanapenda kuvaa kanzu kama hizi. Kwa hiyo mimi nimeona nisivae ile kanzu ya Kiomani ile ambayo ni nyuzi. Nimeona nivae kanzu ya Kisaudia ili nipendeze zaidi kushinda wenzangu.
Na ilo huwa hapo hapo.
Ua ni ambayo linaashiria kwamba ni kitu ambacho mtu akikuangalia tu anajua pia vile vile uko tofauti na wenzio, kwa sababu anaangalia, ataangalia ua, atajiuliza kwa nini ameweka ua, unaona. Na hii nimeweka ua kwa sababu naamini kwamba wenzangu pia wataiga siku nyingine ambayo wakialikwa sherehe tofauti wataiga jinsi nilivyovaa. Kwa hiyo mimi nimeweka ua kwa sababu nipate kujulikana zaidi, kwa sababu niwe tofauti na wenzangu.
Kwa hiyo umebuni kitu kizuri kwako kipendeze zaidi.
Yeah, nimebuni kitu kizuri kwangu ili nipendeze zaidi kushinda wenzangu.
Sasa na kanzu nikiitizama kuanzia juu mpaka chini imenyooka, pasi ya mkaa ya umeme.
Hii ni pasi ambayo ni ya umeme, ambayo ni pasi, mimi nashukuru kwamba kuhusu kupiga pasi, najua kupiga pasi nguo yote aina yoyote. Ukiniangalia, ukinipa suti napiga pasi, ukinipa kanzu yote napiga pasi. Kwa maana hii nimepiga leo, kwanza nimetulia, nimepoteza muda wangu kwa sababu nilikuwa nakuja sehemu ambayo kuna watu tofauti.
Unataka uonekane uko kiasilia Kiswahili zaidi.
Nataka nionekane niwe kiasilia zaidi.
Mkononi vipi hapo? Hii ni tasbihi maana
Hii ni tasbihi, hii ni tasbihi ambayo ni tasbihi hii unaweza kuingia nayo msikitini, unaweza kuingia na sehemu yoyote. Lakini tasbihi hii pia inaashiria ni sehemu ambayo ya urembo, kama ambao bwana harusi wengi asilimia nyingi wakifunga jambia vile huwa wanawekwa kwenye jambia hapa. Kwa hiyo mimi nimeweka leo tofauti, nimeweka mkononi kwa sababu sikufunga ile jambia, ndio maana nimeweka mkononi.
Tasbihi hii ni urembo tu, hutumii kwa ajili ya kufanya dua.
Tasbihi hii ina namna nyingi, kwa sababu kuna zile tasbihi ambazo ni refu, kuna tasbihi ambazo ni fupi. Hii ni fupi. Hii tasbihi hii kwamba inaashiria kwamba ni kama urembo, lakini pia vile vile unaweza kutumia kwa dua. Unaona, unaweza kutumia kwa dua kama hivi, kwa sababu iko na sehemu ambayo imeachana. Hii mara nyingi huwa inafungwa kwenye jambi ambao wale wanavaa mabwana harusi, inawekwa kwenye jambi ya ndani. Sasa mimi leo nimeamua kuvaa tofauti na wenzangu, ndio nikaamua kuweka mkononi hapa. Kwa maana watu wengi wamenishangaa sana sababu nimeweka mkononi hapa. Nashukuru kwamba nimeitangaza Zanzibar vizuri tu, kwa sababu kuna wageni mbalimbali wamefika hapa na wamejionea jinsi ambavyo tunavyovaa sisi wa Zanzibar. Na wageni wengi, kama narejea tena, kwamba walitaka kupiga picha na mimi, na mimi nimepiga picha na wao, na nimefurahi sana na nashukuru sana.
Katika vilivyoniacha hoi, kiatu. Haya, hicho kiatu cha wapi?
Mara nyingi watu mara nyingi India wanavaa kwa kutumia Panjabi, zile Panjabi ambazo ni za Kihindi, na kuna viatu na kofia zake, unaona kitu kama hicho hapo, yani Indian style hichi kiatu. Kwa maana mimi leo nimeamua kuvaa leo sio Indian style, nimevaa Zanzibar style. Pia Wazanzibari pia tunatumia viatu hivi kuvaa, kuvalia kanzu, kuvalia panjabi, kuvalia kitu chochote ambacho kinatokana kwenye sehemu ya watu.
Kwa hiyo hiyo inatokana na historia ya Mzanzibari kwamba Wahindi, Waarabu walipita katika eneo hili. Mtazamaji, hiki ndicho kivazi ambacho kimemfanya kijana huyu apendeze ukilinganisha na wengine walioshiriki katika siku hii muhimu ya leo.
Ya utamaduni wa asili ya Mswahili wa Zanzibar.
Kwa familia na wewe ukaniheshimu, mpaka ukanikimbia, wewe ina azimu, wewe kurejea wewe ilomtulia tena.
Mwanajuma amevaa baibui la kizamani la kamba pamoja na kanga ya Kisutu. Vazi hili linamtambulisha kwamba yeye ni mwanamke wa Kizanzibari. Vazi hili la asili hivi sasa halivaliwi sana na mabaibui haya hayaonekani machoni mwa watu, hasa mijini na hata vijijini.
Sababu tumeona tumealikwa kuvaa kama mavazi ya kitamaduni na kiasili. Hii inatokea Dubai lakini sio Zanzibar.
Lakini umependeza. Na huyo ni binti yako?
Asante. Aya, sisi tunakaa pamoja nyumbani hapa Kisiwandui na familia ya Kizanzibari.
Na wewe umependeza sana. Nani kakuchagulia rangi?
My host mom.
Ya, mamake ya Kizanzibari hapa alichagua mavazi yake.
Okay. Chakula gani umefurahia?
Ya, mimi napenda bajia, mkate wa mchele, kachori. Mimi ni vegetarian, sili nyama au kuku, kwa hiyo nimefurahi sana na vyakula vya kimboga boga.
Okay. What was your favorite food today?
Oh, I really liked the bananas and chapati.
Yani zote zimenihamasisha kujifunza zaidi kuhusu utamaduni wa Kizanzibar.
Oh, it was very entertaining. I loved getting the chance to see all of it and be here.
Wait, do you have Zanzibari names?
Kauthar.
And you?
Lila's my Zanzibari name.
Wow. They all look good on you.
Asante dada.
Asante.
Niliamua kuvaa vazi hili la ndugu zetu wa Kikomoro kwa vile ni wale tuna maingiliano nao na tumekuwa ni ndugu, ni watu tuliokuwa tumechanganyika, tuko nao pamoja. Na mimi leo nikaona katika tafrija hii nivae aina ya vazi hili la Kikomoro. Hichi nilichovaa ni kikoi cha Kingazija ambao wenyewe wanazonga kwa design fulani na kilemba basi. Na hii kuvaa haya madani ni utamaduni wetu wa kina wanawake. Wanawake ni mara nyingi tunataka tupendeze, na vitu vya kupendeza ni vitu kama hivi vya kuvaa. Wenyewe Wangazija wanavaa, hata na sisi Wazanzibari tunakujipendezesha katika kuvaa vitu vya hivi, mabangili, idani, ni vitu mwanamke anatakiwa ang'are.
Ni maalum.
Ili vazi linavaliwa wakati wa jioni, tunavaa kama hivi tulivyofanya tafrija wakati wa jioni, tunavaa hata usiku unavaa.
Unaweza kuvaa kwenda sokoni labda ama
Sokoni siwezi kuvaa nikaenda kama hivi. Navaa kwenye tafrija tu kama hii iliyotokezea.
safari ya harusi, maulid.
Au nyingine za harusi, maulidi, maonesho fulani hivi yametokezea, nataka kuvaa mitindo design, ndio unaweza kulitumia.
Na dhahabu ni sehemu ya vazi hilo au unaweza kuvaa silver,
Inategemea kutokana na design ya kikoi kilivyo. Kwa mimi kutokana na rangi zake na ming'aro yake ndipo niliamua kuvaa vitu hivi ambavyo vinalingana na dhahabu, vinaendana.
lakini mwingine anaweza kuvaa.
Wengine inategemea rangi, kwa vile sasa hivi viko kila rangi. Sasa unaweza ukavaa rangi nyingine ikaendana na silver, unavaa silver.
Mtazamaji, hivyo ndivyo ambapo siku ya kimataifa ya utalii duniani imeadhimishwa hapa visiwani Zanzibar kwa kuonesha bidhaa za kiasili, vyakula, muziki pamoja na mavazi kwa wadau wa sekta ya utalii ili waweze kuvichukua na kuvifanyia kazi. Sasa tutegemee mabadiliko katika sekta ya utalii, katika utoaji wa huduma hizo, ili watalii wanapokuja katika visiwa hivi waweze kula vyakula vyenye ladha tofauti na walivyozoea kutoka katika nchi zao. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBCsafari. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe YouTube, andika TBCsafari na vile gonga like Ili uweze kupata vipindi vingi ambavyo vinahusiana na masuala mbalimbali ya utalii, ikiwemo fursa ya utalii kama hii inayotengenezwa kama tulivyosikia kwamba wakulima watapata fursa ya kuuza bidhaa zao katika masoko yao ya utalii na kuchochea ukuaji wa uchumi kuanzia mtu mmoja mmoja wa hali ya chini hadi katika viwango vya juu kama vile kwenye mahoteli, kwa sababu pia soko lao la bidhaa zao litakuwa.